Yes, I hope you good mahali popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia kupitia Unioline TV. By the way, naitwa Chance TZD, hapa ni U-Trends, lakini pia tunapatikana YouTube kama Uni Media, lakini Instagram pale andika Unioline TV, lakini YouTube ndo sehemu ya kizazi sana pale ukiandika Uni Media alafu ka subscribe na kugusa kengele utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa tukumbuke kwamba Roma Mkatoliki recently alikuwa Marekani na amekaa Marekani kinoma noma yani. Kwa hiyo ameenjoy sana, amejifunza mengi sana kutokana na baadhi ya interviews ambazo alikuwa akizifanya akielezea maisha yake halisi alivyokuwa United States of America au vipi. Na tunajua Roma ni mwanaharakati kinoma noma, na alivyokuwa Marekani bwana alifanikiwa kufanya baadhi ya ngoma kule na videos tuliziona of course, na ni ngoma ambazo zilikuwa kali sana, ni ngoma ambazo zilikuwa hit song mtaani, zimesumbua kweli kweli. Sasa back in days tumekuwa tukiona Instagram pages za Roma Zimbabwe, Roma Mkatoliki, yani zimekuwa ni nyingi sana kwenye Instagram kiasi kwamba watu wanashindwa kuelewa ni ipi ambayo ni official page ambayo anaitumia Roma Mkatoliki au vipi. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui, kumbe Roma ni kipindi kirefu kidogo amekuwa hayupo kwenye Instagram, lakini pia amekuwa akirun sana kupitia Twitter na watu walikuwa wakichukua habari zake Twitter wanazamishia Instagram. Sasa leo ameweza kufunguka akisema kwamba aliposti kwenye page iliyoandikwa Roma_Zimbabwe ambayo tayari ishakuwa verified, na akaposti picha moja ambayo imeonyesha kwamba ni official statement kutoka kwake Roma Zimbabwe, na hii amedhihirisha baada ya kufuta post zote ambazo zilikuwepo. Na ikumbuke kwenye akaunti hii hapa hamna mtu ambaye amemfollow, lakini pia yeye ana followers takriban 400,000 na kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani la account ni kubwa, japokuwa ina followers wachache. Sasa maneno ambayo amezungumza Roma leo ni yamewashtua wengi sana. Watu wanajiuliza, je, Roma ni kwa nini ameweza kuandika vitu kama hivi hapa? Lakini watu wanajiuliza mara mbili tatu, Roma amelenga kitu gani? Hivi ni kweli Roma hakuwa akitumia Instagram kwa kipindi chote hiki ama ilikuwa vipi? Sasa ujumbe ambao ameuandika ni kama ifuatavyo. Kwa takriban kipindi cha miaka miwili, yani kuanzia mwaka 2018 mpaka 2020, mimi sikuwepo na sipo na akaunti ya Instagram. Akaunti yangu ilikuwa hacked na sikuweza kufanikiwa kuipata mpaka leo hii. Ingawa mpaka sasa akaunti hiyo wamebadilisha jina na kwa sasa inajulikana kama Irene Uwoya 8, lakini sijafanikiwa kuipata na simjui anayetumia ni nani. Kipindi hicho cha mwaka 2018, kipindi ambacho akaunti yangu hiyo iko hacked, alitokea mtu nisiyemfahamu akafungua akaunti na kujiita Roma_Zimbabwe, na baadaye akaunti hiyo ikawa verified. Alifoji vitambulisho vyangu kwa maelezo yake na akaendelea kuitumia akiaminisha watu na kwa rubuni kuwa ni mimi. Nimekuwa nikilisema mara kwa mara hili kwenye interview zangu mbalimbali kupitia media tofauti tofauti na media nyingine nyingi kuwa mimi sipo Instagram na huyo mtu Roma Zimbabwe sio mimi wala simfahamu kabisa. Kwa bahati nzuri niliwahi kumripoti mapema kabisa kwenye vyombo husika vya usalama, akizungumza Roma, na baada ya kuhangaika kwa muda mrefu mimi na timu yangu tukishirikiana na vyombo hivyo, hatimaye tumefanikiwa kumpata mtu huyo na kuichukua rasmi akaunti hii, na mtuhumiwa huyo yuko chini ya ulinzi wa vyombo vya usalama. Nichukue nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki zangu na wote ama followers kuwa vyote vilivyopostiwa kipindi hiko chote sikuwa mimi. Najua wengi walirubuniwa kwa namna moja ama nyingine kwenye DM, comments na kwingineko wakidhani na kuamini ni mimi, lakini narudia tena sikuwa mimi, amezungumza Roma. Na najua wengi walikwazika na baadhi ya posti na taarifa alizokuwa na posti, matangazo ya waganga wa kienyeji na nguvu za dawa za kiume na kadhalika, lakini walidhani kuwa ni mimi. Sikuwa mimi. Mtu huyu taarifa na habari zangu nyingi alikuwa akizitoa Twitter, ambako ndio mtandao hasa ninaotumia ambao unaitwa Roma_Mkatoliki. Pia alikuwa akizipata kwenye media tofauti tofauti ambazo nilikuwa akifanya interviews na vyanzo mbalimbali na kuzileta Instagrams. Nimalizie kwa kusema kuwa kwa sasa akaunti hii ya Roma_Zimbabwe nimechukua mimi rasmi baada ya kufuta kila kitu, naanza upya na nitakuwa naitumia kuanzia leo katika kazi zangu za sanaa na mambo yangu binafsi kama official account ya Roma Mkatoliki. Maneno hayo amezungumza Roma kupitia Instagram page yake ambayo imeandikwa Roma_Zimbabwe, ikiwa ni post ya kwanza kabisa ambayo ameandika official statement na Akathibitisha kwamba hii ndio account ambayo atakuwa anaitumia kwenye biashara zake, lakini pia kwenye harakati zake nyingine za kimuziki. Mimi naitwa Chance TZD, hii hapa ni U Trends Online TV. Jambo la msingi ni kwenda kusubscribe kwenye YouTube at Uni Media, andika pale afu subscribe. Ukishamaliza kusubscribe, gusa kengele, utano notification uweze kupata habari zote ambazo tunakuwa kupitia Uni Media au pia Chillax bwana, Online TV kwenye Instagram, lakini pia Chance TZD kwenye Instagram. Tuishi hivyo, alafu mambo yote kwa tumemaliza. Au pia hapa ni U Trends.